بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. الحمد لله وتوفيق ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala chidirkamene katika numba ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala katika masaa yanayobaraka wantu wema baina almaghribi walishai, baadhi yao kwa wafakete dunia, wafakete katika mikazi ya dunia, ni wakati wao wachingilwa katika numba ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala, na inayofadhila ningi, thawabu ningi, mtu karanta sala mpaka kilinda sala nyingine umlawila shahidi siku ya Kiyama, na ajiri zeni ningi. Alhamdulillah, kwa sichisalile na nakabiloa watu wachidirkamana katika numba ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala, wanakumbushana dini ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala, hufinikoa na malaika, hupata rahma za malaika na rahma za Mujitu Subhanahu wa Ta'ala na dua za malaika. Chimaliza Mujitu Subhanahu wa Ta'ala waghafirila dhambi zao. Chimaliza mbele chanze na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ipokela na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardah. Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada yataaqabuna fikum malaikatun bil-laili wa malaikatun bin-nahar, hadire wako malaika hubadilana, wa moi huya la pili hata sala ya fijiri, wa moi huya sala ya fijiri mpaka sala ya pili, hubadilana ukalanta tangu sala ya la pili mpaka sala ya kashukuru, na wengine huyo badilano wakashukuru mpaka sala ya asri. Isachimaliza baadhi yao kubadilana hadile wayajtamiuna fi salati subhi wa salati al-asri, awaje wa ilo fijiri au hukumangana na awaje walikotangula pili hata fijiri hukumangana nao huwalata hondoka au hondoka mpaka la pili tena. Hadile baadhi hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma ya'ruju alladhina batu fikum, awaje la pili walilonasi mpaka sala ya fijiri hupanda hadire upanda henda kama Mujitu Subhanahu wa Ta'ala wao wanapeleka iyo yao weno. Hadire fayasaluhum Allah wa huwa a'lamu bihim, hadire Mujitu Subhanahu wa Ta'ala huwa uza suali hali yene iwo kila chintu na kuwafanya ni shahidi kesho. Mujitu Subhanahu wa Ta'ala so kwa aina sura kuwauza tanazo habari washfanyani. Mujitu Subhanahu wa Ta'ala sura kuwashuhudisha wauza Mujitu Subhanahu wa Ta'ala hadire kaifa taraktum ibadi, watana ni walasirei katika hali gani? Hadire fayaquluna taraknahum wa hum yusallun, hadire chiwalasire wo wanakhsallo na chile wo wanakhsallo mudawa ilo la pili khudirkilewe nakhsala na kashukuru mudawa khulasiro wa khudirkililewe nakhsala. Iko liwani bora kama kuwawe muda malaika wa ilo wakalente mujitu takuwa tuma kazi nyingine hata shkhadara kalente muntu uyu tunrangalila tangula pili hata kashukuru nakhanyani tu nrangalila ndetera habarizi kila moyo witu pela no malaika chimaliza la pili au chondoka hata kashukuru isa tena hawaingili choroni, hawakaranti koda katikao, hawasinzili, hawalali, wakalente wanakaandika yao watakuono yao watakuono. Mujitu ambia mudani ni wa ililo walikuwa shfanyani chiwadirkilile wanakusala sala ya la pili. Mudani ni wala silo ni wala sile katika hali gani wanakusala moja sala ya fijiri. Iko neema sura kama hiyo ya chiwawe na kenda malaika au wako watu wengine ni Islamu wanakuisha nasi, mara ni mbuja zitu, mara ni mama zitu, mara ni wake witu, mara ni wana witu. Kwaye mdirkililei ni mdirkilile ye uko kazini kake la pili mashghuli na kazi na fijiri naye mdirkililei mudawe na kondroko ni mdirkililei toko mezemba mbele ka mbele sala. Subhanallah, kila mtu inakupelekea ripoti kama hiyo, kila mtu malaika Nimdirkirile moja idarawile sala ya fijiri, nimdirkirile idarawile sala ya lapili. Kila muntu nakhendele Mujitu subhanahu wa ta'ala katika suratul Humaza hadiya fawailun lilmusallin logani sio Mujitu subhanahu wa ta'ala hadire sura hiyo ije fawailun lilmusallin katika raita alladhi yukadhibu biddin hadire fawailun lilmusallin logani adhabu nda awajewantu husallo alladhina hum an salatihim sahun hudarao sala yao hawarashi sala ka wakati wao wala ka shuruti ze wala ka habardari tana khushu'u tana chitu yalla na kuskumika kuskumika mudai rasulu na kisalilo Mujib subhanahu wa ta'ala dilwa darbati adhabu chiwa oyo darbati adhabu hasali usalla kaifa ujahasali bilkul yaba oyo hasali bal iyadhu billah oyo nakhpata laana nakhpato na kila chitu china mlaana. Isa tena nakamiloa Mtume sallallahu alaihi wasallam ka hadithi thibitilo hadire kila wiki asbu'i mara mbili malaika beki iko kila munti wakalento awo wanakhtara ripoti yako watakipeleka kashukuru na la pili hendra kila muntu chimaliza hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam kila wiki nayo iko ripoti nayo upelekwa ya wiki nzima. Huya malaika Alhamisi ukalantanasi mpaka Jumatatu, huya wengine nao Jumatatu mpaka Alhamisi. Isa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam mudaye ambila ya Rasulullah, we hufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi kwa sababu gani? Hadire ni siku hizo amali zitu zinapelekwa kama jitu hupenda muda amalia inapelekewa malaika na hadi nimlasile katika ibada. Jumatatu ni ile nimdirkili leo umo katika ibada, na Alhamisi mudame na kuondoko umo katika ibada ya saumu ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, katika ibada zai hupendo zaidi. Chirangala Qur'ani ambila harfu moja kai 10, chirangala sadaka moja kai 10 mpaka 700, shirangala yawe takuije isa, lakini saumu mara ajiri nyingi. Na kabiloa Mtume sallallahu alaihi wasallam de mwenye kufunga siku moja tukajile Mujitu ubanyo baidi miaka 70 na mulo chimaliza na Mujitu subhanahu wa ta'ala jissa thawabu jissazo nyingi hadire takuwalatia kazi hiyo malaika hadire as-sawmu li wa ana ajzi bihi ndaka na ndimitu na iwo ajirize jisamika kwako awaje watana wala sio cha kuja taiko chitu cha maadamu pendo kama kwaye na kuja kujake kama aye na kistereha na mkewe rahazi, lakini nakula raha na kuja ta kuja ile kakazini oni taabani na kula tamai na kalata kaoni kakhsani kumera radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Sijita kuja mara ikaleta bishila zapuni watu tayari kila mwana kubiga mitakulata michaka tukuja janani inshallah. Mujitu subhanahu wa ta'ala takhupa ndio hadire somu ndatira nini malaika ndatira nini tu ndimi na iwajirize na ndimi takwalipo. Isa tena na maka mara moi na kabilowa Shaabani mudayo hukomo iyo nusu hapo ni mudayo Shaabani hizo hupelekwa hizo Shaabani katike hupelekwa amali ya maka mzima, hupelekwa maka mzima yawe fanyizo tangu Shaabani mpaka Shaabani itapelekwa ya maka mzima. Isa tena yuko kila munti, yuko kila wiki, yuko kila maka mara moja. Isa tena wewe ngala halio muda Mujitu subhanahu wa ta'ala nakupelekea ripoti hiyo kila munti na kabilowani inakandikowani nayo wakati kudirka ruhuyo chiwawe salazo na kuragisha sala ya fijiri huonowi dirka ruhuyo isendre malaika kila mtu kupelekea ukorofi kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Jumatatu na Alhamisi chiwawe na nafasi na kadira kufunga dirka fanya malaika wanawe moja kimdirkile katika ibada yawe pendo na mudasi china mlato Alhamisi umo katika ibada yawe pendo. Shaabani soyo na kutayarisha ruhuyo Ramadhani moja maka huyu mzima we chimdirka lile katika sunna ndiye uko karka khairati ndiye karka Qur'ani ndiye karka sala hatowowi moja karka somo kumlata hija dirshire izote stakendra na kona kabiloa alyawma amalun wala hisab. Leo duniani hapa takutokusabato fanya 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 arurisha wa ghadan, lakini kesho chingila katika kabrini kako shitamana sala rakaa mbili za fijiri haziko, Shitamana kusoma Qur'ani habumoi hayiko, nakhtamana msalila Mtume sallallahu alaihi wasallam haiko. Imalize leo ndio siku ya kasbatoa na kabiloa moi enzere kabrini na kinenda ofete komele mahala makabrini hapo iko mahala chibarza jisi lele lele mahala ahliye wazishila lele jisi chiwarota moi katika ahlize mambile taku chintu chami nakhtamano katika dunia kama kuletoa sala rakaa mbili tu sujudira mujitu jisawu na thamani. Leo hadithi hichi nayo inakishpita hata khabardari maadamu sizizo za fardhi hata nakisfanya lata hizo za sunna. Jidadharate ripoti yetu Jumatatu shipelekoa inawe china kudhukuru kazema na malaika. Alhamisi china kudhukuru kazema iyasi china kanto baina almaghrib wal ishai itakhulawa shahidi malaika huyu takhtaro ukolero ni Jumatatu wa ile leo awajimudawa takhpeleka Alhamisi hapo masku ya Jumane mpete pi ni mpete misikitini moja wenzio wakalete barzani wanakubasharata wingi kubashata na wana wao wingi na kibashati akiangalia ma TV kiangalia zintu ye ni mpete karente na kasa moja watu kukumbusho wa tarafu ya dini yao karente mu'tikafu ndani ya nyumba mpaka sala ishai ni neema kiasi gani. Watu wema na kabilo baada al-maghribi hawapendi kiwa jabu za dunia mamuti mzima ashfakata kimera yu dunia kudadhalata halali kila kitu ichingi na maghribi na iwa ye nazo adhkari fulani umsalla mtume kitu fulani na kitu fulani na baada al-ishai hata kiwakodisha wakujibu moyo alikuwa nakodishoa fulani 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 ambila ukopi tapata misikitini enzela misikitini na kupika kele na mera chenda chasha chibiridi tujisi chasha siti sauti tanakoda wambia wakati huyu ukoda na mujitu tu wakati huyu leo utakuwa nani watu wanakanda zibarzani mpaka saa 5 wanakubasharata wanamkodha huyu wanafanya huyu na kabila hata kodi za kumjiba maadamu takabia sina ba wakati na maadamu timzima ni pele maadamu na dunia basi masku aya ndaka na kuna hela ruhu ya katika minza hizi na kuna hela ruhu ya minza za kabri wao liko hali yao ni jisio waitambile thamani ya dunia kwa hiyo hapa ni safari ya kuondokoa leo insha Allah hiyo walikochijaribe chanzilize kufungulila hiyo ijezitu malaika ayuha alahbabu fillah wako nasi saa zote ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid malaika hutemuki manzine wako wanakaandika wa imujidati wa inna alaykum lahafidhina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun chimaliza wantu kula wangajo innal abrara lafi na'im awajewema dadaleto haiendani jannani wa innal fujjara wakorofi watelizo wakati wao fanyizo la fi jahim wal iyad billah. Kwa wakati wawe uko ukhadiri kula hata kamilioni kam weshto mara milioni dolari yana iwaliko ni tarikhi 3 Oktoba tomere milioni dolari ndudani tarikhi 3 uko mapi takadiro ikumalini tomere milioni 10 dolari ndudani Ramadhani makayana nasura kudirka na amefanya amali ikumalile. Leo maadamu nakabilowa wakati ndio rasul malio, rasul malio ndio tumikira jisa sura. Leo insha Allah tutakuangalia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam watumikililo wakati wao jisa sura, na huyu katika sahaba wa ajabu penzela na Mtume sallallahu alayhi wasallam tomele umriwe kumhafidha Mtume na kabilowa takriban majeraha 75 zinakulatilo antale kupigwa Mtume chiweka ruhuye yile ka apa chiweka ruhuye yile ka apa chiweka ruhuye na kulatila panga tinzila zara tinzila ni sahaba leo asista mkodhero wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio wakati wao waiwilo thamanie. Huyu sahaba ni katika waje 10 wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wabashirlo jannani kwa mujitu awa radhi nao menewe hana kulinda pasiku ya kiyama kwa sabata chimaliza kwa wale kuambia mbeba jannani mbomoloni manzine kaapa Mtume wa iwishe ridhikilile menawa. Allahu akbar. Wafanyize kazi gani? Ndio shtakurangala na asiki dadharati chambila fatashabbahu fananishani fananishani ruzinu kamao fa in lam takunu mithlahum hata kama nkhadiri kwa kamao inna tashabbuha bilkirami falahu. Wekenda fananisha ruhuyo na Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, Sayyidina Talha bin Ubaidillah, Sayyidina Uthmani, Sayyidina Umari, huwa sawa sawa kama wanaoitwa na kenda fananisha roho zao na atore fulani tinzile ijega lamna fulani jisi nini fulani mko moyo kutizo pira yatira alama naye maskini fanyizi.
Na kivara na yo ina ya mtume iko ina kisura kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takiondoa hapa mongoni kake takandika Ronaldo. Ronaldo hata siku moja msujudira mujitu. Hata siku moja taksala. Hata siku moja mujitu namnongola insha Allah, mujitu mteka katika dini insha Allah. Lakini mekuwawe Mtume sallallahu alaihi wasallam, Habibur Rahmani sallallahu alaihi wasallam, leo inaye imekaandika Muhammad tukula sharafu andika mbele chinume. Watu andika hapa, we andika na mbele andika kasali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini we inao takiondoro, takenda takandika ina ya mtu kafiri. Amisi mujitu subhanahu wa ta'ala na kwa mujitu na maana. Leo chiwa awa masahaba chiwa iwa sira yao chiwa barsha wanawitu sira zao ndio watakwapenda. Kasa wafanyize kazi mkuru wafanyizo sahaba kama huyu na kabilo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yekareto pokero ni moi katika masahaba sichimkodhelelo Sayyidina Abdurrahman ibn Auf hadile Mtume sallallahu alaihi wasallam sabete masahaba awa ikumi mbayo anzizi awo al-khulafa rashidun waje wanne wakandra hadile Abu Bakrin fil janna shimkodhelele mtu utakuona alhamdulillah takpata katika YouTube yetu imo Albarawi chaandika takizuona. Ya pili adile Umar fil janna, Saidina Umari ni mtu wa jannani, pete naye chetiche. Uthman fil janna, Saidina Uthmani naye pete chetiche. Wa Ali fil janna, Saidina Ali naye pete chetiche kenda katika janna. Wa Talha fil janna, leo tutamkodhera Saidina Talha naye bajannani. Wa Zubair ibn al-Awwam, na Zubair ibn al-Awwam naye bajannani tutamkodhera tazana tutamkodhera. Abdurrahman ibn Auf, Sayyidina Abdurrahman ibn Auf timkodhelele hadire. Wa Sa'd ibn Abi Waqqas, Mtume sallallahu alaihi wasallam khaje naye tutamkodhera insha Allah taala chokomere huyu leo itakuwa ni wa sita chinamkodhera baki wanne hadire. Wa Sa'id ibn Zaid fil janna wa akhiri Abu Ubaida ibn al-Jarrah fil janna. Awa ni masahaba ikumi wa mujitu wa radhi mambilo Mtume sallallahu alaihi wasallam sirinde kwenda kiyama wafurahisheka hapa, wafurahisheka hapa kuwao wanakenda katika janna. Alhamdulillah, ni iko neema kama hiyo ya. Lakini akhi alhabib, masahaba awa pete hiyo nawe Mtume sallallahu alaihi wasallam adile chiwawe uko tako Mtume kibashir sio, lakini iko Qur'ani iko ila sila na Mtume sallallahu alaihi wasallam chiwawe dadherete salazo dadherete Qur'ani yo msalila Mtume adhkari zo kila chintu Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire watakishkizo malaika muda ruhu yako inakhulawo watakhambira ya ayatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi ituziro itmiinani wanayo na dhikri ya mujitu. Ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki, lero ruda kamojo resela duniani walikuwa imtihanini waqtish khadara ruda kamojo radiyatan mardiya, mojo wele radhi nawe natakhuridhisha mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadira isa tena ndio nakubashiru janna, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, hadire takonyezoa mahalawe na kendo katika janna. Haondoke hapa duniani mtu mema atakubashirilowa hiyo janna, hadire na mtu mmovu waliyadhu billah, mujitu sifanye naye takonyezoa amalize mbovu zaye fanyizo na takubashirilowa mulo tasaruhu kumlawa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire janaza mtu chiije nazikoa kahima hima kuzikoa hadire, ama ni khairi na kena fakatisha katika neema ze na raha ze kenda kistereha, ama ni shari na kitomora katika nyumba yinu ni mtu manzile bashir lamulo waliyadhu billah tomorani shari hiyo katika nyumba. Ama ni khairi na kabila hiyo janaza ya khairi meneo wadani Mtume sallallahu alaihi wasallam, qaddimuni qaddimuni, fakatishani fakatishani na kilomba sinragisheni fakatish, onyeza hiyo janna. Ruhu tetajisa sura ambila we mujitu kwa radhi nawe wena kenda katika janna kudirkamana na watu wema hadiri hulomba sinragisheni na kilomba qaddimuni qaddimuni kaikasowa watu walikuwa wanafakatisha baba chimaliza hadire uje mtu mkorofi mmovu waliyadhu billah mujitu sifanye kama watu hawa honyezoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kote ziwovu zae fanyizo takaza kuyuta nruda hata dakhamu ifanye sura nruda nami salle nruda niwe katika watu wema kalla takabila khmalile hadire takuwa ruhu yemkushie sambovu onyeza kwa aina kenda katika mulo Takuwa na kula ya laitaha aina tadhhabuna biha, haraka ndakami nakimpeleka pini na kenrapi katika minza za kabri, oyo hulatoka katika minzaze, katika dhiki za kabri oyo hulatoka katika dhikize, na kabilowa kabri hii humtara alwavu ili na alwavu ili mtume tenye mikono ijisi hadi mbavu izi na izi husetoa jisi hingirana jisio takhsetoa jisio na katika kurba hizo na adhabu za kabri kabla siku ya kiyama. Hiyo na kabila hizo na porsamento chendra oko ndio tukusa Saidina Uthmani radiyallahu anhu arda mudaish kwa kabri chilla adire iyi ndio awwalu manzil akhirah, hapa ndio nyumba ya kanda ya akhira chiliwa na hapa liwanile, lakini chiharikika hapa na oko harikishire, wal iyadu billah. Muji tunafanya katika watu wema insha Allah taala. Kimaliza sahaba kama uya baadaye kudhukuruwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaye ni katika ikumi wanakendo jannani. Chimaliza nako iko daraja nkuru kama muntu shahidi na kabiloa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun, wanakuruzukoa kamoja yao subhanahu wa ta'ala wajafilo katika ndira ya haki kana dini ya Mujibu subhanahu wa ta'ala. Isa nakabiloa huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam jisai mpenzero mambile shakhsi adire muntu man yasurruhu an yanzura ila shahidin yamshi ala wajhi al-ardi falyanzur ila Talha bin Ubaidillah, muntu itamfurahisho kwaye na mnangalo shahidi naye uko hai na kinendo mujitu manzile mpelo daraja ya ushahidi hadina mnangalo Sayyidina Talha bin Ubaidillah waliko kwai hata ina kinendo ambila we manzine ni daraja shahidi, daraja shahidi mujitu de stosheni kwa wafire kila mtu anakuruzukoa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Talha bashir lana Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu shahidun yamshi ala wajhi al-ard, ni mtu na kinendo uko nasi takubigoa kampanga kwa kufa, lakini manzile yo daraja ya shahada pete takulegela kwa sababu gani peto petei mpaka Mtume kumbashirila bechi rude katika inai zarenei na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inai ni Sayyidina Talha bin Ubaidillah bin Uthman bin Amr bin Ka'b bin Sa'd bin Taym, hapa ndio ibn Murrata ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib, hapa mudayo huko inai ibn Murrata ibn Ka'b ndio hudirkamano na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zarene na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wangule wane watano hudirkamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kabila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Talha, na kabilowa ni kabila ya Quraishi. Zazila Sayyidina Talha katika mui wa Makka zazila bi 28 aman qabla alhijra, kabla ya Mtume kugura kenda hijra ya Makka kamiaka 28 zazila Sayyidina Talha bin Ubaidillah na fungura yemenewe katika hizo kisa zaye lamna yaye silimiro mbeta saya fungura na kamilo mina sabiqina alawwalina fil islam, ni waji wakandra kabisa wafaketo ama min Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ahadu thamaniya, ni waji wanane wakandra alladhina sabaqu ila alislam, wakandra pili watatu wanane takriban ni Sayyidina Talha bin Ubaidillah, حيث كان من الذين أسلموا على يد أبي بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه. كرك أوجه سيدنا أبو بكر سيدنا سيدنا سعد بن أبي وقاص، سيدنا عثمان، سيدنا طلحة، نا الزبير بن العوام، نموي كرك أوجه نكبلو أوجه وتانو وزتو كرك يكومي وسيدنا سيدنا أبو بكر موي كرك سيدنا شيزا سيدنا أبو بكر سيدنا طلحة بن عبيد الله. وسيدنا قدريرو نقول ودرجة سيدنا أبو بكر تقواي chiwaye karka zibuku ziamalie umo sidna awa wote na moi karka Talha amalie yaye tafahami karka chiwote langala sidna Abubakari na daraja ya mujitu subhanahu wa ta'ala ni kiasi gani. Sidna Talha bin Ubaidillah ni karka awaje ikumi wa bashir la janna, na ni karka awaje sita wa sidna Umari na kabiloa talila kuwao wanakuwa kenda mtalamoi baada sidna Umar kufa moi takuije ni karka awa sidna Umar ati awa ni watu wa mujitu waridhiki lilo wapeto radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala.
Na kambilowa Sidina Abubakari baadhi yao kwao wasilimile Talha na kufungula khisazi silimile sababu ya silima hadire nenzele Busra ni mui katika kharij ya mui wa Saudia ndilani mbele mbele zije Shamu hadire niko apo waliko nilile moi rahibu. Rahibu nani? Ni moya waje katika dini za manasara wawaliko wanayo dini wawaliko wanayo dini za manasara makristo manasara wa wanayo dini wa iwile wanaiwa sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ziwo zao ibashirlila Mtume takuya wakati gani katika kabila gani ina gani watu gani tabracho zote zidhukurila waliko zingine kabiloa ka uhasidi reje wapangile ama wazushizi hawapendi kiwoa hiyo haki. Saidina Talha hadire moi katika aje marahibu chimtwe mujitu hadire uko katika Busra. Saidina Talha enzeri katika kazi ze biashara hadire dirkamene naye chimaliza baada ya kudirkamana naye hadire salu ahla hadha almawsim afihim ahadun min ahli alharam katika wantu awa wako apa hadi wa uzeni uko mumape ilo katika mpande za Kaabani na kuzo oyo rahibu hadi wa ile wantu wingi wa ilo hayenurizani uko mumape katika wantu awa ilo kampande za Maka. Hadire qala Talha faqultu na'am ana hadire mambile na'am dimini ilo katika pande za haram pande za Maka. Hadi chinuza suali hal dhahara Ahmad ba'd Mtume Isa ndiye katika Qur'an rasulun yati min ba'd ismuhu Ahmad, sio Isa una ya rahibu na mambira hal dhahara Ahmad ba'du, hal huyu Ahmad huyu tumila kinu ile dhihirile hadire qultu wa man Ahmad tasara kudhihira kintu oko nani huyu Ahmad? Hadire chimambira Ahmad ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib, huyu ni Ahmad ibn Abdullah wawaye itakuwa ni Abdullah wa kule ni Abdul Muttalib. Hadha shahruhu, huyu ni mwezi waye kulawa ikomere wakati waye kulawa alladhi yakhruju fihi wa huwa akhirul anbiya'i, naye ni mtume wa misho. Hadiri wa makhrajuhu min alharami, takulawa katika anti za haram hapo katika Maka mbake mambile na khudho naye wesila zile oko fa iyyaka an tusbaqa ilayhi Allah Allah khutahadharisha spitoa mbele katika watu kumaamina bahaki enradir kama amine. Hadiri qala Talha fawaqa fi qalbi ma qala fakharajtu sari'an mukamu bishile qalbini kaka hadiri michilawa kihimahima shilata safari hatta qadimtu makkata khomire Maka. Baada ya mikhko ma Maka ndiye fungulo habari ya Uislamu hadire hal kana min hadathin nile na kuza wantu izidireni habari mape mpia yiko. Hadire qalu na'am Muhammad ibn Abdullah ni Muhammad Mtume sallallahu alaihi wasallam tanabba wa wadire waqad tabi'ahu ibn Abi Quhafa hadire na kudaa kwaye ni mtume na mrashizo ni Sayyidina Abu Bakari. Chimaliza qala fakharajtu hatta dakhaltu ala Abi Bakr nrazia hapo kama fakato nawezeka Sayyidina Abu Bakari. Baada ya kenda faqultu atabi'ta hadha ar-rajul, hadi ni mambile wemrashize mtu huyu huyo Muhammad. Qala na'am, hadi na'am nimrashize. Hadi fantalaqa ilayhi, hadi chimaliza baada hapo Sidina Abubakari chimpa da'wa chimtambuza tarafu ya dini kila chintu mambile huyo Talha mambile khupe habari mi walikonenzo katika safaria oyo rahibu na kuhadota kulawa mtume mezi huyu katika haramu hadire siyi habari hizi hadire Sidina Abubakari chimtukula chenda naye kamtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumpa da'wa Sidina Abubakari Mtume sallallahu alaihi wasallam chimpa da'wa fa aslama Talha wa akhbara Rasulullah bima qala rahibu enzere sirimire na chimpa mtume habari wa oko waliko rahibu waliko moi katika mashekhi wa Nasara na mbiromi habari takulawa mtume apa katika haramu inaye ni kadha mimfakete khudirka khamina nikawaje wakandra waaminiro chimaliza fasurra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam furahile zaidi kaye nakasa habari hizo za Sayyidina Talha na mkhuburilo.
Basi pete neema ya yeye kiingira katika Uislamu hadile Sayyidina Abubakari baadhi ya yeye kiingira katika Uislamu hadile na Talha shimaliza moi katika awaje wantu wa maadui wa Maka chiwatala chiwafunga chitaloa katika maadui wateta kuatila wantu. Sayyidina Abubakari na Sayyidina Talha walikuwa shulwa spingo zimoyi wateta wanaiwoa baiwila wenye awa waliko karinaini awa wenza wawili katika spingu wachiwatala chimtila uyu na uyu katika spingu wachiviloa alqarinain Sayyidina Abubakari na Sayyidina Talha bin Ubaidillah. Subhanallah, gala wapete kwaye silimile tu leo maadamu chisilima karaha upendoa hegeshoa kwa sadaka unini. Sayyidina Abubakari Sayyidina Talha baada ya silima na moi mingine moi adui ya Islamu kimtara Sayyidina Abubakari na Sayyidina Talha wasiliwa katika mipingu wakiwatia katika mipingu jisa masahaba wengine waanze kuatiloa na wachaatiloa. Subhanallah, hadire Sayyidina Talha baada ya silima Mtume sallallahu alaihi wasallam fanyize muakhat menzawe Az-Zubair ibn al-Awwam kabla al-hijra, kabla kendo hijra moi katika masahaba wakuu min al-mubashirin bil janna Az-Zubair ibn al-Awwam, Mtume amwambie weshikamana na huyu ndiye garabu hiyo ndiye menzao. Masahaba wawili wawili Mtume washikamana hizo wa Maka na Madina, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye Sayyidina Ali huyu Az-Zubair ibn al-Awwam pamoja na Sayyidina Talha bin Ubaidillah washikamanishiza kuwao ni nduka kwa Uislamu kusaidana kila kitu. Isa baada ya hapo Sayyidina Talha masahaba mudao anziza kuerereshoa katika mui wa Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam ambile lawani endrani katika mui wa Habasha, endrani uko sultani hadhulmoi muntu kake ni Nasara Najashi. Najashi walikuwa za Ethiopia mpande za Somalia hizi nyingine wado na hapo zimai kijilo Habasha. Habasha chimaliza Najashi mudai ilila na Sayyidina Jaafar bin Abi Talib tambiza tarafu ya dini kila kitu na masahaba wadadaleto wampero da'wa Najashi sirimile leo mpaka leo sirimile Najashi na kabiloa kabri ziaratoa ni moi katika kabri kurukuru watu waegeshezo masahaba Uislamu tasawa kwa Madina waegeshezo katika mui wa Habasha. Chimaliza Sayyidina Ali, Sayyidina Uthmani, Sayyidina Ruqayya na Sayyidina Jaafar na wengine 11 masahaba walikuwa enzelo katika Habasha, lakini Sayyidina Talha bin Ubaidillah walikuwa katika kabila ni kabila inayo nguvu Bani Taymi. Chimaliza naye ni moi katika watu washtioa hadire takulawa ye waina kendra hiyo hijra ya Habasha kasatana kuatiloa jisawaje wachiatiloa. Baada hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam, muda Mtume sallallahu alayhi wasallam nakabiloa amurilo masahaba kuna wamui wa Maka kendra Madina hijra, Sayyidina Talha waliko safari ya biashara, ni mtu fanyo biashara fanyo karkaina kurudo na kuyo makana kurudo chidirkamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abu Bakari wanakendo Madina, wanakendo chiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam chiwa ambira na wapele nguo wapelo hadia zai ilonazo kashamu wavesheze pele Mtume sallallahu alaihi wasallam na tena Sayyidina Abu Bakari mambie nivukani mina kendra Makka. Baada ya kendra Makka Sayyidina Abu Bakari walikuwa wanashkewe Sayyidatuna Aisha, Asma binti Abi Bakri na Muhammad bin Abi Bakri huyo na kabila walikuwa wanasiri lazile na Mtume laziro huyu Sayyidina Talha enzele watete chenda nao mpaka Madina kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam fanya hijra. Baadi yaye kenda kana Mtume sallallahu alayhi wasallam mudaye lazilo Maka na kendo Madina, kila mmoja Madina sulemegesha kake nyumbani, ya Rasulullah tukata kaka, ya Rasulullah tukata enzele Taif, watu wa Taif walikuwa makorofi wambishile majiwe Habibu Rahman sallallahu alaihi wasallam wamtawanyize maji jitani mpaka mbinguni kabila taikwali kwa mahala katika marungo itakutawanyika maji tawanyiza maji Mtume sallallahu alaihi wasallam sami nawe leo kumabudira mujitu sasa kitu Qur'ani Habibu Rahman sallallahu alaihi wasallam lazima timpende Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabiloa Sayyidina Talha Mudaye enzero katika mui wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam mudaye enzero Madina, kila moyo na suna kuwaye ende kake nyumbani, mambile mlateni ngamira uyu amurila mahalaita kedo amurila na mujitu ngamira oyo mpaka enzere ka Abi Ayyub al-Ansari. Enzere hapo ni karba jirani mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam washiro misikitiwe na kabilowa na karka Sayyidina Talha pete bahati nkuru akha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina Talha na huyu Abi Ayyub al-Ansari. Uje sahaba wa Mtume shikilo kake nyumbani, uje ansari wa Mtume shikilo kake. Mtume alikomeza ni nani? Ni Sayyidina Ali katika hapo, naye Sayyidina Talha ambila weta kuonawe takufonawe na kila kitu ni huyu Sayyidina Ayyub al-Ansari. Kimaliza chirangalile namna ya islimilo na jisaye zazila na jisaye fanyizo hijra Sayyidina Talha bin Ubaidillah. Laka chirangale zita moya yewe lo mashhuri ni katika zita za Badri za Uhud Sayyidina Talha, lakini nakambiliwa katika zita za Badri takudirkira kingira katika zita za Badri yena sahaba moi Mtume sallallahu alaihi wasallam watumire mambire lekerani mahala fulani enrani nangalani habari hafira hiyo ya makafiri awaje maana wabishire bori mali yao, wakuze majumba yao, wafanye kila kitu. Masahaba mikono mitupu waenzere mali au wanafanyiza biashara. Mtume sallallahu alaihi wasallam anagazoa muda na kuije wao wanakenda wanashikoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kimtuma Sayyidina Talha na moi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wachenda mpaka mpande hizo kuwaona kumera habari ziko habari gani tarafu ao chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam awaje watu wapete habari kwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam zako ije pita wachivuka nazo sivushire sikawa ije awaenzere wadarbishize jeshi wachia Madina kupigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu alfu magamila mifarasi mipanga, na Mtume sallallahu alaihi wasallam wasahaba 313 na chenda chipigana mujitu nusurile dini na kambiloa mujitu aishikize malaika mutu kuona jisia jitu wanachitaja jitu chao katika muujiza za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuru hadire weshere alama apata kufu Abu Jahal, apata kufu Utba, apata kufu Sheiba, apata kufu fulani. Hadire masahaba na fungua kisa kila mmoja katika alama ya Mtume mekelelo taka shadara masomo weni ni mtu kama wewe na kudaatu takiwai kwa watu ilo ni masimba Abul Jahali na kudaa kwaini ni Firauni wa ummati huyu kwaye takufa hapa we tiwa ni wanafiki. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire kila mmoja file hapo na Sayyidina Talha bin Ubaidillah walikuwa katika safari kumelezo habari hakudirka kiingia katika zita za Badri, lakini katika daraja na heshima Mtume jisa kila mtu ifungu na Sayyidina Talha mekelele ifungue na mkuka wa Mtume na nafaki leo ngala lillahi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabilo wote afili kila mahalie kimaliza wote arushiza mikafiri kila mahala moi. Mtume sallallahu alaihi wasallam tiyakoisha hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan ya mujitu dhulli kwani na adhabu na khizi mpete sizo inna ma wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan ya mujitu spero ni nasri kwasi takhpata ama watakuwa mashahidi ama takuwa nasri pete ni nani mpete yani ni kafiri. Sayyidina Umar cheka Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah nakhudha na maiti hizi sfiro mambire stosheni kwawe nakasa zaidi wa nakasa zaidi wa nakaso. Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Talha katika zita za Badri mpere ifungue walikuwa yapeta mali yapeta awaje ublela ublela wengine wateta washishila wengine wafakete kimaliza na kabiloa hizo ghanima mudasiwanyoa Sayyidina Talha pete kasa enzele kufanya kazi ya Mtume mtumiro sallallahu alaihi wasallam katika zita mudasibiganoa za Badri hakualiko hapo, lakini ni moi katika wakirimila angala hapa tena mudaye shughulishio fanyizo kazi yaye petilo janna na kabiloa Sayyidina Talha katika zita za Uhudi Mtume sallallahu alaihi wasallam zita Jabal Uhud tena ni katika kharij Madina takuwa ni jabali kuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam ka hikmaye walikuwa ni qaidul jaysh Waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mahala wetamangalo chinangala kwa walimu ndiye number 1, chinangala kwa mkuu wa jeshi ndiye number 1 Mtume sallallahu alaihi wasallam, chinangala kwa ni baba ndiye number 1, chinangala kwa ni mumli katika nyumba kijisaito saito wakewi saito ndiye number 1, ulawo nambari ya kando ulawo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chinangala yena wenza wijisayo shikana tuna akhlaqi mtaku kama yeye Sayyidatuna Aisha bila mjisaya ndio Qur'ani na kinendo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada hapo wabeshere masahaba ila Jabal Uhud, mambile ni wako ni apa sishishindaba chishindowa ba nisondokeni maana sendeke wagotilo kailu awaje forti wenye kuinda waweshere hapo karantani apa chijariba mtu kwani niko na kichihamika hapa chimara wako hapo wako masahaba chingirana na makafiri chipiganoa wachishinda makafiri fakata moi katika au ni Khalid bin Walid, chimaliza silimilo ni Abu Sufyani na wengine au nao wale wakulu katika tarfu ya zita. Masahaba waje ni jisaada maadamu tamaa ya dalile apa ghanima zinakula wangamiona kila kitu, wengine yalla wachaza kishkila sishkileni, wengine kado mtume kirebele sishkileni wazita imalize la wengine yalla wachaza kishkila. Awaje Khalid na Abu Sufyan wachenda wachiwaguatila kachinume wachia awaje kwa hiyo sero chimalizoa chia chiguatilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wote wafakete ipeta habari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ubena Mtume vile wote shfakata masahaba wafakete ngala simba Sayyidina Talha bin Ubaidillah na kabilowa Mtume sallallahu alaihi wasallam apopete sere na watu idashara ama 12 katika riwaya nyingine watu 12 na kabilowa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada hapo chiwaambira man lilqaumi falahu aljanna, nani na kunrebero miawa mujitu leo kapa janna. Maadui sawa wanambera kupiga Mtume hali zinakuya, nani na kunrebero leo nao janna leo? Ana ya Rasulullah. Tuondoka Talha bila dini ya Rasulullah, maberinda kalamu waliko maansari walikuwa Madina wawaliko maberinda nani mwingine dini ana ya Rasulullah, chenda kiwarebo kupigana nao chubloa man lilqaumi, nani tena na kendo kulije mingine chondo Talha kada dini mabirinda jenda kipigana nao waje uje ansari chubloa na man lilqaumi falahu aljanna, nani na kendo kupigana nao na janna? Watatu, wane, watano, wasita. Talha anakwambia ya Rasulullah dini abila linda Mtume sallallahu alaihi wasallam na iwa hikma linda mambile baada ya kuma wa ikumna moi oyo ama wa ikumi man lilqaumi sayaruna Sayyidina Talha kimfinika Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuyantale hapa inamigira hapa inakuyaka oko inamigira hapa inakuyaka hapa inamigira oko. Mtume sallallahu alaihi wasallam simdirke chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam jisio kurba yenda kuharibisha jisio bishila Habibur Rahman sallallahu alaihi wasallam kapanga la zita waliko vete yugachali yake vete kofia ya chuma ya zita imbishila hapa na kabiloa imingie mpaka chitani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chimaliza Sayyidina Talha yena kurebo jisio zayaze tilanzila kaye na kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chimaliza Sayyidina Talha na kabiloa bigene hapo hadile chimaliza mpaka masahaba wengine wapeto habari kwa Mtume ilo wafakito wapeto kuya yejisio hali jisio unakupigana na huyu wala kufakata kama kati yepeke kama jeshi nzima kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chimtukure yetizila mkono mzima we majaraha na kabiloa takriban 75 mazika hapa mazika hapa mazika hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam bishila mpaka vunzila mino chimtukura Mtume chimandika hapa chimandiko chenda naye chenda naye chenda naye mtu na kujaribu kuya na kuije mpaka chimeka katika jabali meshere Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jabali masahaba baba wachia kila kitu wachia chimesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Talha mzima majeraha maskini hapa tumbushiri hapa tumbushiri hapa tumbushiri hapa tumbushiri tali zinakuweka hapa na hapa hadithi ndike Mtume inadirkeni. Hawa ndio walikuwa watu wawaliko. Isa Sayyidina Talha nakabiloa shimaliza qala Abu Bakr idha dhukira yawma Uhud qala dhalika yawmun kulluhu li Talha. Hadithi Sayyidina Aisha na bado ishkode wajabu za Uhud, hiyo ni story na kisa nzima ya Talha tu.
Zita za Uhud hadire ishikodelewa bajabu zingine hadire tunaona sema kodea Uhud mkodee Sayyidina Talha bin Ubaidillah radiyallahu anhu wa ardah. Kimaliza hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam mudai mukatika kurba hizo na shida za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kimaliza hadire laqad ra'aytuni yawma Uhud wama fil ardi qurbi makhluqun ghayra Jibril an yamini wa Talha an shimali an yasari. Siku hiyo hadire ni mudami mmecheza na maadui au wote kila chintu wanafula kuna halika hadi sikuona ba maadamu kwa karibu ya ni mimi Sayyidina Jibril kutoka kubli na kurebela na kwa kudalata hadira Sayyidina Talha uko ndiye katika mkono wa kusoto mtukiro Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo moyo katika masahaba wachijariba tatomora kisaze tomora hiyo mahala hiyo juma ndio kitani Mtume na tomora jisi mpaka mino yakipotela tomora kisa zao sallallahu alaihi wasallam. Sidina Ali nakabiliwa na Mtume mai kitani marungo mazima yanamkamazi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu dini nduzaza na ikuya jisika mateso. Mtume sallallahu alaihi wasallam kunanzila mino tila mpangaza achita bishila majiwe ya achita kina Sidina Talha majaraha ayo yote wapete hadile baya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala al-maut. Hadile leo mi niko tayari kusimama na Mtume mpaka roho inaanguka. Kwa sababu hiyo sikasitu mura fulani kenda katika janna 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 wawaliko wa uzile janna. Mujibu subhanahu wa ta'ala wena kun hafidhash pendo cha Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpeche kwa yeye unakenda jannani silinde kwa yeye mpaka uko na hofu nini kila kitu huyu na iwe kwa yeye na kenda katika janna. Shimaliza na kabiloa Sayyidina Talha bin Ubaidillah waliko ni moyo hata mkonowe wero dhaifu jisi watu chimona kuwaye mkonowe zara zistindila shumbukoa kuwaye chimhami Mtume sallallahu alaihi wasallam chimhafidha Mtume sallallahu alaihi wasallam mzimawe waliko majarah hadire Mujitu subhanahu wa ta'ala ishikizize aya hadire minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi hadire faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wama badalu tabdila. Karka wa islamu wantu mu'min wa marijali mjikatio. Isa aya hii masahaba sulekiwa nani na penzerezo wao min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu malize oyo maana ifanyize yo ahadi balani yaye teto kila kitu timize hadire sulilekiwa nani huyu timizo ahadi hiyo kwaye fanyizo hadire wafanyizo sabri kama huyu nani mujitu mpendeleza nani katika masahaba hawa hadire moi wa tamadurini ilo masahaba walikososa hali fakata umenewe kumuza Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mara walikochimera mape na muze sawa la ilmu wampete huyo mabie nazo habari ile muze Mtume ni nani man qada nahbahu uyufuishizo ahdiye ni nani maana oyo min almu'minina rijalun awfu bi'uhudihim maana oko kuwaye tete ahdi mika kazita za Badri sikudirkila mujitu chinchuhudisha tena ikidirkamanoa ishtukazita za Islamu na makafiri tete ahadi ni kwa mitakuonoa na mitakubonoa tinani oyo kabila naye hiyo ahdi mujitu kada minal mu'minina katika watu mu'mini rijalun sadaqu wa baramilillah ma ahadu Allah alayhi yao mtu mujitu balani kuamizi za Badri sikuona lost ya zingine nina mitatambuloa sadaku wa baramilillah wa kodero wa wale masadiki hadile faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir na wako wengine na kulindo na kupata ushahada hadile katika hadira Mujitu subhanahu wa ta'ala wa badalu tabdila hadira huyo a'rabi chimuza Mtume sallallahu alaihi wasallam man qada nahbahu nani huyu hadire fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mamere nani utimizo ahdi maana penzela kila na Mujitu mamere Mtume sallallahu alaihi wasallam shimaliza hadire fadakhala Talha shimaliza yalla msikitini shingilo Sayyidina Talha فأشار إليه رسول الله hadire faqala hadha man qada nahba huyu ndiye timizo kaka balanie amu mujitu yaye teto balani huyu ndiye mujitu minal mu'minina rijal ni wako wantu wako mujitu mi'tarifie kwa hili rijal Walikuwa ni katika wabdi wa Mujitu subhanahu wa ta'ala wa i'tarifiro waliko ni moi katika mushawara mkasababu awa wa bashir la janna kila ichiwa kwa jawabu nkuru washtalowa wakti katika shura. Kwa sababu gani? Na kabilo awa ni watu manzile waridhikila na mujitu ishfanywa mushawara. Sidina Abubakari mudaye waliko karibu na kufo Sidina Abubakari weshere masahaba fanywa shura ikhtalowa mingine baadie talila Sidina Umar mudai talila Sidina Umar Sidina Talha chimilila mambile Sidina Talha mambile istakhlafta ala an-nasi Umar enzele pele khalifa maana weshela ni Sidina Umar weshela hali maana na miu Umar kwa hana matezo jawabu fadala kuja pangalo shetani kimtia mambile ni mtu hadire wa ghalidhan fi taamulihi ma'a an-nas tito tu mwana kubwa matezo katika dini ya mujitu Sidina Umar Isa hadire we na enzele pele oyo Sidina Abubakari chimamala mambile mi chidirkamana na mujitu subhanahu wa ta'ala tamambira istakhlaftu ala ahlika khaira ahlika, mimi mtalle khalifa kuwasimamila wantu wako bora ya wantu wote ni Sidina Umari. Sidina Abubakar adire nimtalile muntu bora ya wantu wote kama mujitu pendoa na shipendoa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Chimnangale karam ama usakhawa wake patilo daraja Sayyidina Talha bin Ubaidillah, fahuwa yu'addu min aghniyai sahaba, ni moi katika matajiri wakuru wakuru katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kambiloa Sayyidina Talha waliko shifanya biashara tangu ya mjana, waliko ni katika matajiri na utajiri kiutumia katika ndira mujitu ngala bashir la janna huko duniani. Karuni mizi zananti nayo huko duniani. Pesa ni zizo zimoyo zitakupeleka zitakufanya mtume Nabiullah Suleiman, zimoyo zitakupeleka kufanya Firauni takudali mujitu. Pesa ni zizo nijisawe tukisitumio. Sayyidina Talha tumikilile ngala sai tumikililo katika ndira mujitu subhanahu wa ta'ala chimaliza hadie jisaye walikosa khawa tumura katika ndira mujitu Mtume sallallahu alaihi wasallam inaye katika ikorie chimvila Talhatul khair, Talhatul jud, muntu maanaye ni muntu jawad kwaye nakhtomora kwa ajili ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Talhatul khair, Talha sakhawa kivilo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nakabiloa tomere tinzile chisima wakati badibu Waislamu na Solomai tomora adire chiwafanyiriza Waislamu wanane tinzile ngamira kadha wa kadha katika mulkuwe hadie chiwalisha Islamu kwa kwaye nakhtomora sadaka. Anfaqa malan kathiran fi ghazwati al-usra, katika zita za usra, zita za Tabuk, muda Sidina Abubakari pesho mali yote, Sidina Umar pesho nusu, Sidina Uthman pesho takriban gamila alfu, naye tomere mali mingi kwa aina kudarbisha jeshi hiyo ya Tabuk. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam riziki lile hadile baa ardan ngala jisawa tumpendo Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala wa iliyo qima ya mali wa iliyo qima ya akhira hadile uzizenti bi 700,000 ni kama milioni 7 leo dola wakati oyo hadile falam yahna lahu an-nawm laylan wal malu indahu takhadira paka usinzizi naye mali ayo yako mkononi kake uzentie nda halali bashir la janna takhadira kwa aina kulala kura hali mali ayo yako kake hadile fama labitha an tala'a alayhi as-subha hatta wazza'ahu takhadira kura hatta ina kidara fijiri kulawa fijiri lazile shishikawanya kawanya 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 mpaka la wengine nao. Nakamiloa tasaddaqa bi 100,000 dirham takriban milioni dolari tomere katika ndira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Timaliza adire najisaye walikotajiri jisio thumma lam yajid ma yalbisu illa shay'an qadima. Hadire ntakhpata nguo za kuvala ni kama Sidina Umari wanaohanzuzi wanaoskaraka kama mustashara zaidi ziguo zaidi varo za mtu masakini na yeye ni tajiri. Ikambire dunia hii ni kutuandira Leo fakhari ijumba nini iji ije, hawa ndio min almu'minina rijalu. Kimaliza, kana yursilu ila Aisha radhiyallahu anha kulla amin 10,000 dirhamin lituwazzi'aha ala fuqara'i almuslimin. Kila maka 10,000 za hapo takriban milioni dolari za leo. Chimtumia Sayyidatuna Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kimwambia hizi awanyiza wa masakini wa Islamu tu, masakini wa Islamu tu hadire wanawanyizoa. Kana la yatruku ghariman min qaumihi bani Taym illa wasaddada anhu wa qada daina. Katika kabila ya watu hachimona moi na deni ila kenda kimlipia zimai. Kama unakuiloa we ni 3000 sizi, kama wewe nawe unakuiloa 10,000 sizi, kama wewe nawe tuna kazi mbona kwa hizi tatu za kazi zao walikojisio mpaka wabashir lila janna na kamilo faqad saddada an Ubayd ibn Ma'mar 80,000 dirham, nipilile mpero 80,000 dirham chenre katika ibada yake. Insha Allah baada ya kadiloa shakinenza kabiloa Sayyidina Talha bin Ubaydillah radiyallahu anhu wa ardah ni moi katika masahaba walikilila na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chirangala takwaye waliko ni mfano, chirangala katika khtomura katika ndira ya mujitu waliko ni mfano, chirangala katika tawadhu yake jisai chineno waliko ni moi katika matajiri mali ayo nakawanya, lakini waliko mtu mutawadhu chineno na kabiloa wona awaje masakini kabisa na wataka shabuloa na tajiri na maskini. Chiwamera masku wamo katika ibada na maabudu ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Chiwamera katika Qur'ani wanakabiliwa na kuondoka sala zao Qur'ani zimai wanasoma masku Qur'ani zimai kwa Sayyidina Uthmani na kusimama katika hizo rakaa mbili kwa Qur'ani zimai. Sione tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam odoshere waenda kwa Bashir na janna, huyo jannani huyo jannani, neno ni si khabardari khabardari. Sidina Abubakar kila katika janna jisio Bashir lila hadile longi itekee imo chingira katika janna imo iko ndani mtasa katika Sidina Umar na kabiloa hapa motoni kake walipolaye alama mbili za matuzi jisai kinta waliko. Sidina Abubakar na kabiloa jisai chichemujitu chinduka hofu ya mujitu mpaka chiwa kuharibu ishkaso arfu na kabiloa inyie izima ya arfu ishkaso ka hofu kutia mujitu subhanahu wa ta'ala. Sidina Umar na kabilo sina hadi nakhtamanami wa ishungi tu imoya Sidina Abubakar kaka malongoye hadile lo katika akhira ikigwa kele watu wote nende jannani mtu mmoja tu hadile ndio katika muloni hadi takhtia kwa ndimi tafikira kwa Firaun kwa Abu Jahal kwa Qarun hadi takhtia kwa ndimi watia jisio Mujitu subhanahu wa ta'ala kati mnangala uje ni mkaa miti wa ndimi wachimtia Mujitu subhanahu wa ta'ala bisileo. Alhamdulillah mtu afanya sadarat sala ya Bumoi Qur'ani ya Bumoi khabardari khabardari ma uzaruro lini yawe akhiri yawe mizuri kwa ajili ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Lini yawe kaletu kumshiro kabriyo na mizaze na suali hizo kiyama na mulowe na bibuze na kila kitu ya kutawanyishiro matozi wawe na kula. Lini yawe kumshiro Mtume sallallahu alaihi wasallam yewe alikoshikana bani kake mara ikale mtoto na kukumbukawe ummati ummati na kula Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lini kaleto kwawe namsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka matozi yanakutawanyiko Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa bishina jisio tawanza maji jisio. Lini nawe kaleto kumkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadla za Mtume shakadira kizilipa shakadira fadla za masahaba kama awaya watomero na mazao kilango jisio. Sidina Hamza na maji kilanzila mbula kilanzila mashikio ya kilanzila inyie akila itafina inyie itafina katika zita hizo hizo za huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam enzero bigeno waliko Mtume ameshinda jisio. Sayyidina Talha enzero kila majeraha hayo moi katika ublela ni Sayyidina Hamza, moi katika ublela ni Sayyidina Mus'ab ibn Umair radiyallahu anhu wa arda, moi katika masahaba ublela ni Sayyidina Sa'd ibn Mu'adh, masahaba wakuu katika zita hizo za Badri za Uhud na kabiloa mpaka ihtazza arshu rahmani bimauti Sa'd, arshi ya mujitu siku hiyo itetemere kama sahaba wakuu wakuu Wafiro lakini wa inenzere tawakuruda chinumi Mtume sallallahu alaihi wasallam takuruda chinumi inenzere na dini hii leo ni masuhulia kitu kazi ya masahaba fanyizo watumia umri wao waliko katika raha zao mui zao pesa zao wote waonzere wala zile katika khuruju fi sabilillah na kabiloa takriban 10,000 tuwaseyo katika mui wa kama Saudia nzimaye wengine wote wenzere wafie mbele kambele kwa ajili ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Bilal siunangala tarikhi inshallah nao tutasoma na wengine hawa ndio haulai nas radiyallahu anhum wa radu anhu. Ridhikilile Mujitu subhanahu wa ta'ala adhi yuhibbuhum wa yuhibbuna, Mujitu wapenda na umpenda Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na Mujitu subhanahu wa ta'ala mbele baambie chiwani na sunna kupenda wanami mrasheni Mtume sallallahu alaihi wasallam chirangalie si chikopi na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulala, katika kuondoka, katika muamala na jirani zetu, katika muamala na wana wetu, muamala na wake wetu. Hizo zote ni muhimu kuasiki na kuangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kabiloa Sayyidina Talha bin Ubaidillah muntu ndio shikasajini kama izia ondoshele kama mahaba mingi insha Allah mimukeo tizamana tamvile Talha insha Allah tamvile Sayyidina Abu Bakari insha Allah tamvile Sayyidina Umari. Leo ikiwa tabaruka watu wema kama waya mujitu mkirima chiwalizalitaku katika kalbio ondoshele mkirima sahaba kama waya sifa kama zake sura sura mujitu hapa tukiadie kirudilile mara nyingi au Sheikh Nurena Imamu au Sheikh Nurena Imamu wala Sheikh Nurena Ahmad Sabiri tibilo Sheikh Nurena Imamu da zazila alhamdulillah wewe moyo katika mashaikh wako Shirangala huyo Sheikh Muhammad al-Hadi huyo Murtande mikule zazila Sheikh Muhammad al-Hadi wewe katika mashaikh wako. Shirangala wankula Sheikh Ahmad al-Badawi uja Ahmad al-Badawi mkulu zazila nakabiloa wewe katika mashaikh wako. Leo nasi tadharate wanawitu chiwape maina masura kwa ajili ya ije nako na hise uzito kwa maana wa sipatwe na Abubakari maana ndo kufungulia kisa za Sayyidina Abubakari ina imu dano kupero na iwa sababu ya kupelelo ndo leo tiangalie sira Sayyidina Abubakari leo maana iwe ni Talha ndo tinangalia ina ya Talha weni ndio khupele Ibrahimu ndo nangalia Nabiullah Ibrahim paka takatiza namulo na kila kitu kwa ajili ya dini ya Mujitu kwa ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Au Nabiullah Ibrahim katika mulo kila takatiza wa kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Jinende insha Allah jinangalia Sayyidina Talha bin Ubaidillah chigawai cha akhiri chiseyo na kabiloa waliko ni mtu shtomoro zaidi katika ndira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na siku moja hadili ya kukojisio ya milile mali mingi katika kazi fa akhadha yabki tula al-layl masiku mazima shishia taltala na kula mali ya milile ya halali ya milile kake nyumbani na chintu fulani fulani zako zuziza saya mali masiku ayo nakula. Fasalahu zawjatuhu limadha tabki, mkewe chimuza yehurliwa niyo inakulizo ngala kazi ngala majiba ya watu leo adile. Faqala ma dhannu 'abdin yabitu wa lahu hadha almal, adina khushai madamu takura nai naye ni mawe aya mkake takenda kujibali kama mujibu ngala mkemema tambiani kama ni wake wetu hami kama ala khuliba tagana mpamame mpawawe mpambunja ndio na kazi mkemema mambireni. Faqala lahu zawjatu idha jaa as-sabahu farriqha fijiri jia enda awanya adili. Faqala na'am barabara mkewa. Fa asbaha as-sabah fafarraqahu kullahu mali yote tena tia awanya na kabila wa ma baqiya li nafsihi dirhaman wahidan takhsaliza ruhi hata dirhamu moja mali kama mtanga na kula kumita kendai kujikamana na mujitu nijisa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyemoti mudaina kufo hingira katika hutoa fahamu ziko dirhamu sita bali dinari sita wawesha na Aisha hakika izisomela katika nyumba huko ndera nafahamu hai Aisha tomere tasa Rasulullah mumurukuu wa mke Mtume dirkam takudirkamanai na mujitu na mikaka kila sita.
Hali yao wewe jinsi yao kwa kucheza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio nakamiliwa Sayyidina Talha bin Ubaidillah baada ya hapo, baada ya kumloa Sayyidina Uthman, wakati wa Sayyidina Uthman, baada ya kumloa masahaba walikuwa la wageni mahala mbili wa moi wasilo kulipa kisasi ya kulisoa ya kumloa Sayyidina Uthman, na wengine pande la Sayyidina Ali wasilo kugawisha shari mpaka Sayyidina Ali enzele kurile Kufa, enzele pande zingine Sayyidina Talha chidirkamana na masahaba wengine na chidirkamana na Sayyidatina Aisha, wayo inakudirkamana mpaka ikhalife na mpaka kudirkamana jeshi mbili za Kiislamu yo inakupigana jisio tasayo kuije mbele tasa hapo na kambiloa panzile katika ijabali Jabal Hira moi katika jabali makuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam chiwaambia uskun ya Hira fama alayka illa nabiyyun au siddiqun au shahidun ama shahidan. Hadile ni moi katika jabali hiyo bashirlila we kwa takufa shahidi. Ye waliko mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sarrahu an yanzura ila shahidin yamshi ala wajhi al-ard falyanzur ila Talha bin Ubaydillah. Mtu asema shahidi kwa hali namna gani huyu na kwa panzuri katika jabali na kutetema kiwa watu wazito panzuri mwambie uskun ama uthbut ya jabali fa inna alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidun, iluko kumutu kwa shahidi weka wawe so mtume wa haki so kujasira. Mambile Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Umar kwa itakufa shahidi umlela ila salisha fijiri, Sayyidina Uthman itakufa shahidi umlela. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambile huyu kwa Talha naye atakufa shahidi. Sayyidina Talha zita za Islamu muda wawili jeshi hizo zidirkameno na kureba kaapa na kureba latani gawishani shari gawishani shari latani na kambiloa ikila wantane ichimingira Sayyidina Talha imlazile Talha الpande la kaoko walikuwa na Sayyidina Ali, kalpande la kaapa na Sayyidatina Aisha mke Mtume na masahaba wengine, na kabiloa Sayyidina Ali enzele isikitishie mpangile hadile mujitu nashfanya wa awaje wanazana ma fi qulubihim min ghillin ikhwana ala sururin mutaqabilin, nakhtamana kuwami minawe takuwa nikarka awaje mujitu sikio wanazana tistomere katika kalbi zao min ghillin bushi na hiqdi ikhwanan watakuondu ala sururin watakukazini katika janna mutaqabilina wanakuangana no jisi wanakhetano so sherero kwami dina kublano kwa siku kubleno na adawa itushire. Sayyidina Talha bin Ubaidillah baada ya hapo nakamiloa chimaliza baada ya kufa hali kwa yetumikilile dini ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala maka wa 36 wakati wa khilafa ya Sayyidina Ali ndio Sayyidina Talha vile nazishila hapo Iraq zishila katika hiyo maarakatul Jamal, ndiye hapo naye vile hali umo miaka 62 ama 63 ni ayo miaka filo Mtume sallallahu alaihi wasallam, filo Sayyidina Abubakar ka 63, filo Sayyidina Umar ka 63, filo Sayyidina Ali ka 63, Sayyidina Talha bin Ubaidillah naye pete kufa miaka kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala radiyallahu anhum wa radu anhu. Hii ndiyo kazi ya wafanyizo moja kudirka manao hapa duniani, moja walipe khairi ya duniani na akhira, wajaze khairi kaya washumilizo dini mujitu na wajaza khairi majeraha ayo ya wakila kwa ajili yetu, mujitu na warehemu insha Allah, mujitu na shumanganya nao katika jannatul firdaus al-a'la pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayuha alahbabu fillah, insha Allah kila mmoja atiania imo niani kake insha Allah. Wenye wana mujitu mtusisheza wanawe, oyo tana wana mujitu nampa mujitu uje tanayo mke mujitu nampa mke mema, uje nayo mke mujitu namtoshiriza mke insha Allah, na watilla mahaba muyi witu mujitu subhanahu wa ta'ala nazida amani insha Allah ta'ala. Wanashki witu mujitu chongolela, wajana witu mujitu chongolela, wazee witu wanayo maradhi na ajibu mujitu na taafia au hospitali majumbani maradhi ulazo mujitu naondolela biniyati shifa wa daf'i albala wa taysir al-umur wa ila hadrati nabi Muhammad.